Rais William Ruto kwa mara nyingine amekariri kwamba serikali yake haitarudi nyuma katika juhudi za kukabili ufisadi hapa nchini. Rais ambaye alikuwa katika kaunti ya Nandi anasema kwamba maelfu hospitali zilizopokonywa leseni za kuhudumu zitafuata mkumbo wa sheria na kuwajibishwa kwa kiasi kikubwa. Elvis Kosgei na mengi zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kutawazwa kwa askofu mkuu mpya wa kanisa la Katoliki jimbo la Kapsabet, Askofu John Kiplimo Lelei, Rais William Ruto amesema waliohusika kwenye sakata ya hospitali takriban 1,000 watashtakiwa kwa tuhuma za kufilisi bima ya SHA kwa maslahi yao binafsi.
There is no rank, there is no region, there is no whatever other differentiation on matters of dealing with corruption. We are going to make sure hata pale kwa mambo ya matibabu, jana tumeondoa leseni ya mahospitali 1,000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya, na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa na tutawapeleka kotini.
Hakumalizia hapo, kiongozi wa taifa aliahidi kuwa atalegeza jitihada zake katika kukabiliana na ufisadi ambao anasema husababisha pakubwa katika ucheleweshaji wa sera za serikali na maendeleo kwa wananchi.
There is nothing as criminal, as worse as stealing from the sick. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaulize sisi wote, we must close ranks. And I'm happy the church, private sector, public sector, we are united in standing together to make sure that we succeed as a nation by fighting negative ethnicity, by eliminating division, and by dealing firmly and decisively with corruption.
Alitumia fursa hiyo vilevile kumpongeza askofu huyo mpya wa Kapsabet, huku akiahidi kusimama na viongozi wa Katoliki katika ujenzi wa kanisa kuu la dayosisi la Katoliki mjini Kapsabet.
We must stand on the same side. Sisi wote.
Will give you the support that you need. We are also asking as a church, continue to support us.
Continue building our country. We resolved to build our diocese, to which has been added the Diocese of Kapsabet. We thank God, we thank the Holy Father, Pope Leo XIV, for giving us this gift.
Askofu Lelei ni askofu mkuu wa kwanza kutawazwa rasmi kuongoza jimbo jipya la Nandi. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Nandi.